Budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa yote ambayo ananijalia na yote ambayo anaendelea kutujalia mimi na wenzangu. Hatuko hapa kwa sababu ya nguvu zetu, hatuko hapa kwa sababu ya ujasiri wetu, hatuko hapa kwa sababu ya ujanja wetu. Tupo hapa kwa sababu Mungu ameamua na Mungu ametupa baraka ya kuwa hapa mbele yenu hii leo. Nina kila sababu ya kuwashukuru wote mlioweza kujumuika leo kwenye uzinduzi huu wa kampeni zetu. Ninajua wako waliosafiri kutoka maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam. Mmeacha shughuli zenu, na leo ikiwa ni siku ya Jumapili, wengi wetu pamoja na kukabiliwa na ugumu wa maisha, lakini angalau ndio siku tunayoweza kutulia majumbani na familia zetu. Lakini mmeona mtoe muda wenu huo wa familia zenu muweze kuungana nami pamoja na wenzangu na chama chetu cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA kwenye uzinduzi wetu huu wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ninawashukuru sana. Sina namna yoyote ninayoweza kuonesha shukrani zangu kwenu zaidi ya kusema asanteni, asanteni, asanteni sana. Kipekee kabisa naomba kutambua uwepo wa mwenyekiti wetu wa taifa, mzee wetu wakili msomi wa Mahakama Kuu Hashim Rungwe Spunda.
Hashimu Spunda.
Huyu mzee ukweli nikiri, sikuwa ninamfahamu vizuri. Nilikuwa ninadhani ninamfahamu mzee Rungwe, lakini ukweli sikuwa ninamfahamu. Baada ya kufanya naye kazi kwa karibu, nimeweza kugundua na kuona kwamba taifa hili lina wazee wengi wenye uwezo mkubwa, wenye uzalendo mkubwa, wenye dhamira na nia njema za taifa lao, lakini bahati mbaya hawana fursa za kutumiwa na taifa hili. Mzee Rungwe ni mmoja kati ya vielelezo vya wazee hao. Ukweli mimi ninakushukuru sana mzee wangu. Nitaendelea kujifunza hekima kwako, nitaendelea kujifunza uadilifu na uzalendo kwako, na nitaendelea kujifunza upambanaji kwako. Tangu tumeanza kufanya kazi pamoja, nimeweza kumwelewa Hashim Rungwe Spunda ni nani, na ninajivunia kuwa karibu naye na kufanya naye kazi. Ninapenda nitambue uwepo wa makamu mwenyekiti Zanzibar, mzee wetu Mzee Isa Abbas. Ninakushukuru sana kwa hekima zako na busara zako. Hakika umekuwa miongoni mwa nguzo muhimu kwenye chama chetu, hasa tunapojikuta tuko kwenye mambo tunayohitaji hekima na busara. Hujawahi kutuacha nyuma, umekuwa mstari wa mbele kutushauri na kutuongoza kwa kutumia uzoefu wako mkubwa wa kiutumishi na kwenye nyanja ya siasa. Ninakushukuru sana. Kipekee kabisa ninamshukuru sana makamu mwenyekiti wetu bara, Mheshimiwa Devota Minja. Hakika hili ni jembe kweli kweli. Alipokuwa anazungumza nadhani ni mashahidi, nikawa nasema siaendelee endelee tu, manake hata mimi mwenyewe naona raha kumsikiliza, si ndio? Uongo ndugu zangu? Uongo? Kwa hiyo ninakushukuru sana kwa nafasi hiyo unayoitendea haki ya makamu mwenyekiti. Mbele ya safari nitatambua kwa unyenyekevu mkubwa nafasi yako nyingine. Napenda kumshukuru na kuwapongeza sana naibu katibu mkuu wa chama chetu bara, Mheshimiwa Mohamed. Hii ni mashine kweli kweli. Unapozungumza CHAUMMA Zanzibar, huwezi ukamweka pembeni hata dakika moja, kwa sababu utakwama tu. Ninakushukuru sana kwa namna unavyokijenga chama chetu, unavyokisimamia chama chetu na unavyoendelea kusimamia maslahi na matakwa na mahitaji ya Wazanzibari kupitia chama chetu. Hongera sana. Wa mwisho sio kwa umuhimu, mimi napenda kumwita German Machine.
Yenyewe inasaga na kukoboa hapo hapo, haisubiri. Benson Kigaila, nakushukuru sana kwa kazi kubwa unayoifanya usiku na mchana ya kukijenga chama chetu. Hakika wewe umekuwa ni mfano kwa viongozi wetu wengi. Hata wanapotaka kulala huko chini wanasema wewe lala, halafu ile mashine ije ikukute umelala. Umekuwa ni chachu ya kuamsha na kuchangamsha viongozi wetu wa ngazi mbalimbali kwa namna na staili yako ya utendaji wa kazi. Mungu akubariki sana. Na baadaye pia nitatambua nafasi yako nyingine. Napenda kutambua viongozi wenzangu wote mlioko hapa, wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu, wajumbe wa halmashauri kuu ya chama chetu, viongozi mbalimbali wa ngazi za mikoa, wilaya, majimbo, kata. Napenda kutambua washabiki wetu na wafuasi wetu na wanachama wetu mlioko hapa na hata wale ambao wakati huu mnatufuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Napenda kuwashukuru sana ndugu zetu waandishi wa habari. Napenda kuwashukuru wasaidizi wangu wote na wasaidizi wa viongozi wenzangu ambao nanyi mmekuwa nguzo muhimu kuhakikisha kwamba thamani yetu, heshima yetu inalindwa na inakuwa bora siku hadi siku. Ninawashukuru sana wasaidizi wetu wa ngazi mbalimbali. Ninatambua wako wengi sana, lakini kipekee sana nimtambue Bi Fauzia Ismail Aboud. Mama mzaa Chema yupo hapa, naye amesema hataki kupitwa. Ninakushukuru sana mama yangu, nitakuelezea baadaye. Itoshe sasa watu wajue Fauzia Ismail Aboud yuko hapa na umekuwa nguzo muhimu kwenye maisha yangu na kwa ndugu zangu wote. Ninatambua wako wengi, lakini pia kwa niaba ya ndugu zangu wote walioko hapa, naomba nitambue uwepo wa dadangu mkubwa Siata Abubakar. Utawakilisha ndugu zangu wote ambao nawaona wengi mpo. Kuna cha mwisho mwisho kinaniangalia kinanikonyeza konyeza. Sipomtambulisha wewe utapata tabu. Haya, mdogo wangu Twawila, hebu njoo akuone. Asante sana, yuko hapa. Sipomtambulisha atasusa. Nakushukuru sana sana. Kamekuwa kadogo kajanja kweli kwenye maisha yangu. Mungu akubariki na Mungu aendelee kukupa upendo huo huo. Natambua mpo wengi, siwezi kuwataja mmoja mmoja. Dadangu Zubeda najua uko hapo, wengi najua mpo. Itoshe kutambua kwamba familia yangu namna mnavyoniunga mkono. Dogo amekimbia, alikuwepo hapa, sasa sijui naye amekimbilia wapi. Akija naye nitamtambulisha. Waheshimiwa viongozi wenzangu, nianze kwa kuwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu wa chama chetu cha Ukombozi wa Umma waliotekeleza wajibu wao kwa mujibu wa ibara ya 5, ibara ndogo ya 12 fasili ya 5 ya katiba ya chama chetu kwa kuniteua mimi Salum Mwalimu kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama chetu mwaka huu 2025. Leo tumekusanyika kwenye viwanja vya Biafra kuzindua rasmi kampeni za chama chetu cha CHAUMA wa kweli na kwa niaba ya Watanzania. Uchaguzi huu wa mwaka 2025 kwenye nchi yetu sio uchaguzi wa kawaida. Huu ni uchaguzi wa maamuzi magumu, ni uchaguzi unaotegemea kura ya kuamua kuendelea na historia ya maumivu, ahadi hewa na umasikini, au tunaanza ukurasa mpya wa maendeleo ambayo kwa miaka 63 ya uhuru serikali zote za Chama cha Mapinduzi zimeshindwa kutumia fursa na rasilimali za asili tulizopewa na Mwenyezi Mungu kuleta maendeleo kwenye nchi yetu.